Familia zetu zimekuwa zikijikuta kwenye migogoro ya mirathi, na hii yote inatokana na kutokuzijua sheria zenyewe za mirathi, kama ilivyokuwa kwenye familia Sylvester Saloni, mkazi wa wilaya Mbulu, mkoa wa Manyara, ambapo alijikuta akiingia katika mgogoro na ndugu zake baada ya kugombania mali za wazazi, ilhali wazazi wenyewe wakingali hai.
Hamna, alifariki sema sasa tumeshaanza kuleta vita, kwamba sasa tumeshaanza kuleta vita fulani mpaka karibia kusema wanataka kuuana. Kwa hiyo sasa hiyo, lakini baadaye kwa wazazi kuanza kuwapeleka kisheria zaidi na nini, mambo yakakaa sawa.
Yote haya yanasababishwa na wazazi kuwagaia watoto mali kama zawadi pasipo kufuata misingi ya sheria. Je, Sylvester Saloni na familia yake walifanya nini ili kutatua changamoto hiyo?
Hapo sasa ibidi tuende kwenye ustawi wa jamii huko, tukaenda pale tukapata ushauri vizuri na nini. Kwa hiyo mambo yakaenda sawa. Baada ya kufikishwa pale ustawi wa jamii, tukaenda mpaka na mahakamani, kazi ikawa imeisha. Tunashauri wazazi pia wasipende kugawa hovyo hovyo, wagawe kwa kutumia sheria, yani waende kutumia sheria kwamba nampa huyu kijana wangu mkubwa namgaia kipande yake kidogo, na huyu kijana wangu namgaia kipande kidogo, kisheria zaidi, siwe ile ya ovyo ovyo. Wazazi tunao umri nao umeenda, kuna siku nakuta huna wazazi, sasa umetuachia vita sisi nyuma huko. Ndio maana nashauri waende kisheria zaidi.
Sasa tunapata somo kubwa. Tuna kila sababu ya kujua utaratibu na sheria za mirathi. Tunakutana na Vitus Kapugi, hakimu mkazi mwandamizi mahakama wilaya Mbulu, akitujuza juu ya utaratibu na sheria za mirathi.
Tunapofungua mirathi huwa tunaangalia vitu vikubwa vitatu. Kitu cha kwanza tunaangalia maisha ambayo marehemu alikuwa akiishi. Kama marehemu alikuwa ni Mkristo wa dhehebu lolote lile, basi manake mirathi hiyo itafunguliwa katika mahakama ya wilaya. Na kama marehemu mathalan alifunga ndoa ya kiserikali, sheria inatumika ni sheria ya mirathi inaitwa Indian Succession Act, na kwa hivyo mahakama yenye mamlaka ya mirathi hiyo ni mahakama ya wilaya au mahakama kuu, inategemeana na ukubwa wa mirathi hiyo. Lakini kama marehemu alikuwa anaishi maisha ya kimila, yani customary life, na labda alikuwa na wake zaidi ya mmoja, na yeye mwenyewe maisha yake kwa ujumla tu alikuwa anaishi maisha ya kimila, tutafungua mirathi hiyo kwenye mahakama ya mwanzo, kwa sababu mahakama ya mwanzo ina mamlaka ya kusikiliza mashauri yote ya madai ambayo sheria inayotumika ni sheria ya kimila au ya dini ya Kiislamu. Hii inamaanisha kwamba pia kama marehemu alikuwa ni Muislamu, basi mirathi itafunguliwa katika mahakama ya mwanzo, kwa sababu mahakama ya mwanzo ndivyo kama nilivyosema kwamba ndio yenye mamlaka ya kusikiliza mashauri yote ya madai ambayo sheria inatumika ni sheria ya Kiislamu au ya kimila. Kuna taratibu zake. Kwenye mahakama za mwanzo kuna fomu maalum ambazo zinatumika. Yule ambaye kwanza kabisa utaratibu ni kwamba ni lazima wanaukoo wakae baada ya kifo cha marehemu. Kawaida huwa kuna vikao vile vya ndugu wa marehemu. Kwa hiyo kama marehemu hakuacha usia wowote ule, kama aliacha usia au hakuacha usia, kwa vyote vile katika vikao hivyo ndio mambo hayatajadiliwa. Kwa hiyo kama marehemu hakuacha usia, maana yake wanaukoo watafanya hicho kikao na kumpendekeza mtu mmoja au wawili ambao wana sifa na waaminifu, na mara nyingi huwa ni wale ambao wana uhusiano na marehemu wa damu, mathalan ni mke wake au ni mtoto wake au ni mzazi wake au mtu yote wa karibu ambaye huyo atakayekuwa amependekezwa na wanaukoo atafika katika mahakama ya mwanzo, na hapo ataelekezwa taratibu za kufungua mirathi katika maana ya kuna fomu maalum ambazo atazijaza na shauri la mirathi itafunguliwa, baadaye itasikilizwa, na baada ya kusikilizwa, mheshimiwa hakimu anasikiza shauri hilo, ataamua aidha kumteua huyo aliyependekezwa na ukoo au kutomteua kwa hoja ambazo mheshimiwa hakimu atazisema. Na baada ya kuwa ameteuliwa huyo aliyependekezwa na ukoo, atafanya kazi ya kusimamia mirathi katika maana ya kukusanya mali za marehemu, kubainisha madeni na kuyalipa, na baadaye atarudi mahakama ya mwanzo pale pale alipoteuliwa na kujaza kitu kimoja kinaitwa inventory. Maana yake hizo ni jumla ya mali ambazo amezipata na madeni ya kudaiwa na kudai. Afu baada hapo sasa atarudi kufunga mirathi. Hiyo inventory inajazwa kwenye fomu namba 5. Fomu namba 5 ya mahakama ya mwanzo inajulikana, na atafunga mirathi kutumia fomu namba 6. Lakini kabla ya kufunga mirathi, kabla ya kuleta hii inventory, utaratibu wa kawaida, sio utaratibu wa kisheria isipokuwa ni desturi ya kimahakama ambayo tunalenga kuilinda mirathi hiyo isije ikatapanywa. Ni lazima tutawaita Hakimu atawaita wale ndugu waangalie kama kweli hizo ndo mali za marehemu, ili kama kuna yeyote mwenye manunguniko aseme kwamba mali hizo iliyoongezwa hiyo marehemu ashaigawa shampa fulani bi fulani, au hiyo mali sio mali ya marehemu. Tutafahamu kwamba marehemu alikuwa anadaiwa na mtu fulani, kwa hiyo mali sio ya kwake. Na baada ya hatua hiyo ya inventory, itakuja sasa hatua ya kufunga mirathi, ambapo sasa itajazwa fomu namba 6 ya mahakama ya mwanzo. Fomu namba 6 hiyo na yenyewe kabla Mheshimiwa hakimu hajaruhusu mirathi ifungwe, atawaita ndugu aangalie kama kweli ni fomu ya mgao hiyo namba 6. Kama mgao huo ambao unaonekana kwenye fomu namba 6 ni mgao wa kweli na ndugu anaridhia kwamba huo ndivyo ilivyo. Yaani wale warithi wa marehemu wanaridhia kwamba huo mgao ni mgao halisi na ni wa haki. Baada ya hapo sasa Mheshimiwa hakimu atasajili fomu namba 6 na atatangaza kwamba mirathi imefungwa rasmi.
Ni utaratibu gani nitatakiwa kufuata kuweka mapingamizi kwenye mirathi? Hapa tunakutana na wakili wa kujitegemea ambaye anatueleza kinagaubaga ni utaratibu gani nitafuata.
Mapingamizi yanakuja baada ya shauri kufunguliwa mahakamani. Inategemea sasa hapo kwenye mapingamizi, aidha inaweza kuwa hawamtaki yule msimamizi kama msimamizi, kwamba huyo msimamizi hakubaliki kusimamia hizo mali za marehemu, au mapingamizi pia yanaweza yakatokea wakati wa ugawaji wa mali, kwamba labda katika wale wanufaika kuna ambao hawajaridhika au waliachwa bila kuwekwa kwenye ile listi ya kupata mali za marehemu. Ukishaandika ule wosia, ule wosia wako unakuwa ndo kitu ambacho kitawaongoza wale ambao wamebaki, ambao wanatakiwa kurithi sasa zile mali zako. Ukishaandika wosia, ina maana hakuna changamoto wala hakuna vurugu, maanake kila mtu atakuwa amepewa sehemu yake ya mali ambazo anastahili kulingana na warithi halali wa marehemu.
Pengine umekuwa ukisikia neno kuandika wosia. Huyu hapa ni afisa ustawi halmashauri ya mji wa Mbulu, ndugu Tommy Kisimbeye, akitoa ufafanuzi na maelezo kuhusu uandikaji wa wosia.
Ustawi wa jamii unatoa elimu kwa sababu wengi wanaandika wosia kulingana na mapenzi yao. Anaweza akaandika wosia ambao umebezi sana upande mmoja, kwamba mtoto huyu alipewa mali nyingi sana kuliko mtu mwingine. Sasa pale anapofariki na huo wosia basi ukawa presented pale, kidogo huwa inaleta shida, kwa sababu mwingine anaweza akaona au huu wosia alijiandikia, kwa nini baba labda aligawa mali ambazo zimezidi upande mmoja kuliko upande mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine ni kutoa elimu kuhakikisha basi ule mgawanyo wa mali umeenda vizuri. Lakini pia vile vile nafasi nyingine ya ustawi wa jamii ni kuhusika pia katika ule uandishi wa ule wosia. Mtu ambaye anaandika ule wosia anaweza akamhusisha afisa ustawi, anaweza akamhusisha pia wakili wa kujitegemea ili waweze kuwa kama mashuhuda pindi pale mtu atakapofariki. Basi afisa ustawi pia anakuwa na nafasi ya kuweza kuthibitisha kweli huu wosia uliandikwa na mimi nilishuhudia na mimi niliweka sahihi yangu pale. Unaposhirikishwa katika uandikishwaji wa wosia wa namna yoyote ile, hakikisha basi unalinda siri, kwa sababu utakapotoa siri kwamba kwenye wosia huu upo wewe umeandikwa hivi, utakuwa mrithi labda wa nyumba, utakuwa mrithi labda wa haya magari. Unapompa taarifa yule mtu anaweza akaona mbona baba hafi, bora tu nimuue kwa kuwa wosia upo, ili mali hizi nizimiliki ziwe zangu. Kwa hiyo ninawasihi maafisa ustawi yote ambao mnapewa dhamana ya kushiriki katika uandishi wowote wa wosia au kusimama katika mashahidi, kuhakikisha basi mnasimamia zile ethics za kazi na kutunza siri, yani confidentiality, kuhakikisha basi kila kitu kinakuwa sawa na kuwasaidia makundi kuweza kutatua hizi changamoto.
Vipi kuhusu utaratibu wa sheria ya mirathi katika dini ya Kiislamu? Huyu hapa ni Sheikh Hassan, naye anatoa ufafanuzi kuhusu utaratibu wa mirathi kwa upande wa dini ya Kiislamu.
Swala la mirathi ndani ya dini ya Kiislamu kwanza kabisa ni swala alilolisimamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Ukiangalia sura ya 4 aya ya 11, Mwenyezi Mungu ameelezea utaratibu mzima wa mirathi. Elimu inaitwa ilmul mirathi, ambayo ni elimu kubwa, mtu akisoma ndo anaruhusiwa kusimamia mirathi.
Na katika usimamizi huo wa ilmu mirathi, jambo la kwanza kabisa kwa msomi yule anapokwenda kusimamia mirathi sehemu fulani kwa familia fulani, cha kwanza anachokiangalia ni uhakikisho wa kifo cha yule mtu aliyotangulia mbele haki. Kisha apata uhakika huo, kisha anaangalia kuna kitu kinaitwa tirka, maana kile alichoacha, mali alizoacha. Kisha angalia ile mali aliyoacha, kisha ataangalia vifungu vya mwanzo kabisa, ambalo jambo la kwanza ni deni la marehemu aliyekufa. Deni aliyokuwa anadaiwa lazima lilipwe na mali ile iliyoachwa na marehemu, ndipo aende kwenye hatua zingine. Kishamaliza kuangalia deni, ataangalia usia wa marehemu aliyotoa kutokana na mali yake. Labda alikuwa na nyumba kama tatu, jamani, mimi nikifa nyumba mbili au nyumba moja basi wapewe msikiti fulani. Huo ndio usia, na usia unapatikana baada ya kufa. Sawa. Akishaangalia usia huo, kisha ndipo ataanza kuigawa ile mali kwa warithi. Hiyo ndio mlolongo kwa uchache sana namna ilmu mirathi au mirathi ilivyokaa katika dini ya Kiislamu.
Makala hii imeandaliwa na Ofisi ya Ustawi kwa kushirikiana na Taasisi ya Lemachu na Come Media TZ.